Hapa hizi sifa zilizotajwa za mke mwema, na nikilinganisha na sifa ninazosikia sikia kwa vijana wa siku hizi wanazotaka kwa yule wanayedhani ni mke mwema, ai, ni kama maji na mafuta, ni vitu viwili tofauti kabisa. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe umwamini. Kwa hivyo bwana, wewe ili uwe mke mwema, lazima katika uwanawali wako na usichana wako ujitengenezee uaminifu. Ni mtu wa kuaminika, yaani utaweza kuaminika wewe katika mwenendo, katika kiasi, katika nidhamu, katika fedha, katika malezi. Unaweza kuaminika. Mtu anaweza akakupa mtoto wake ukae naye, anaweza akakuachia mshahara wake na akawa salama. Sasa kama hii hauna, wala hata usiende kwenye maombi ya kuomba kuolewa. Wewe baki baki kwanza, jilele. Hata ukikanyaga mafuta kama hizi sifa hauna, utaenda kuwa changamoto. Kwa hiyo anasema moyo wa mumewe humwamini. Unajua mtu akikuamini kwa moyo wake hana wasiwasi na wewe, hana hofu. Anasema humtendea mema wala si mabaya, na kwa sababu anaaminika, mume wake atamtendea mema wala sio mabaya. Siku zote za maisha yake hutafuta sufu na kitani, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake hushika pia. Sema ndio sifa ya mke mwema hii, utafuta sufu na kitani. Siku hizi ile tabia ya wakina mama, mnakumbuka zile chuma zilikuwa zinaitwa nini, kulabu au nini, zile za kusuka sweta na vitambaa vya nyumbani, eh? Ile tabia ilienda wapi? Au vile ni vitu vya kishamba vimepitwa na wakati. Anasema mke mwema ukimpa nyuzi anakutengenezea sweta, ukimpa nyuzi anakutengenezea vitambaa vya nyumbani. Mikono yake ipo kwenye kazi. Ukimpa nyanya, vitunguu, giligili rangi, pilipili hoho, anakutengenezea pilau. Sasa uko nyumbani kwenu ukuwahi kupika, ukifika huku ukipewa vitunguu, nyanya, unaleta kachumbari. Unajua ni namna unavyojilea, ni namna unavyojikuza. Mikono yako ni ya kijasiriamali. Kwa asili inaonekana mwanamke anapaswa kuwa mjasiriamali. Mikono yake, akili yake ukimpa hiki, ukimpa kile, anazalisha, anaongeza, anajumlisha. Mikono yake hushika pia, huwakunjulia maskini mikono yake. Ni kielelezo cha ukarimu na matendo ya huruma. Watu wanafahamu tukienda pale hatutoki mikono mitupu. Tutapewa neno la busara, tutapewa kikombe cha maji. Ni yule ambaye mume wake anaweza akasema nenda nyumbani, ukimkuta mama mambo yako yatapona. Anasema naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Yaani uzuri wa huyu ni kwa sababu anamcha Mungu, anamtukuza Mungu, sio shepu. Utasema uzuri ni ubatili. Uzuri ni nini? Maana yake ni nini? Siku hizi mahangaiko ya wakina dada wengi, wakati anataka kuolewa anahangaikia tabia au shepu. Nasikia siku hizi zinanunuliwa, ni ubatili. Kama imenunuliwa ni ubatili. Shepu ya kweli Mwanamke mkorofi namna hii akiwa kijana, akizeeka si atakuwa mchawi huyu? Sema mpe mapato ya mikono yake na matendo yake yatamsifu malangoni. Hana kwa mapato yake, kwa tabia yake, hana chochote cha aibu. Huyu ndiyo mke. Kwa hiyo vijana wa kiume, tumsifu Yesu Kristo. Nakwambia kabisa, chukua hii mithali, isome, itafakari, isali wakati unatafuta mke. Hana hizi, afadhali ukae peke yako, vinginevyo utapata matatizo makubwa sana. Sasa somo la kwanza linatuambia wazi tu kwa habari ya mke mwema, nadhani pia na mme mwema, ni habari ya malezi, ni habari ya malezi. Sisi tumefika mahali nadhani tumeifanya sio habari ya malezi, tumefanya ni habari ya kuomba. Yaani ukitaka ili kanisa lifurike, Jumatatu tuende tukamuite padri fulani au nini, kuwe na maombi ya kuwaombea watoto wetu wa kike au wasichana ndoa, watajaa hapa kanisani. Lakini ukiweka semina ya mafundisho ya kuwa mke bora au mwanamke bora, watakuja sita. Nimewahi kuambia kuna kitu kinanishangaza kidogo. Wale wazee wetu waliotuletea imani, walipokwenda kwenye parokia, walijenga kanisa, wakajenga shule, wakajenga zahanati na wakajenga shule ya maarifa ya nyumbani. Ngarenaro hapa ilikuwepo kama shule ya ufundi, namna gani ya kutunza nyumba, namna gani ya kulea watoto, namna gani ya kumtunza mume, namna gani ya kumtunza mke na kumlea akiwa na umri huu, aleje, avaaje, akiwa wa rika hili afanyweje, ale chakula gani, kwa sababu gani. Sasa miaka mingi baadaye sisi tukaendelea sana. Cha kwanza kabisa tulichoanza kuondoa kwenye parokia zetu ni hizi shule za maarifa ya nyumbani. Na zile shule za maarifa ya nyumbani, yale madarasa tukavitengeneza kuwa vyumba vya maombi. Ai, tunatandikwa sasa hivi. Maombi ni muhimu, ni mazuri, lakini watu wanaangamia sio kwa sababu wanakosa maombi, wanaangamia kwa sababu wanakosa nini? Kwa hivyo tuliondoa maarifa, na hii inatugharimu. Hivi mimi najiuliza, hawa mabinti zetu tulionao sasa hivi watakapokujua kuwa bibi. Unajua bibi na babu zamani ndio walikuwa walimu wa sala, si ndio? Ukienda kijijini ukirudi unajua kusali rozari, sala ya asubuhi, unaweza kuamka kwenda misa ya asubuhi na kadhalika na kadhalika. Ama binti zetu wakiwa bibi watawafundisha watoto wetu nini? Sasa hivi wanawafundisha kucheza. Sasa hizi wao wamefundishwa kucheza singeli. Mimi sinaona. Na siku hizi nimeacha kweli. Unaalikwa sijui kwenye sherehe padi, sasa kwenye hii misa basi jioni kutakuwa na sherehe. Unakwenda, mtoto ameweka kichwa chini anacheza singeli, mama ameweka mguu kwenye kiti, baba amepanda juu ya meza. Hawa watu wakija kuwa babu na bibi hawa, watu watakuwaje? Ni vitu vya kutafakarisha, vinaumiza, vinaumiza. Ndugu zangu, tuko katika nyakati ngumu zinazohitaji malezi, na tukianza kupoteza, nimewahi kusema tumeanza kupoteza mila na desturi zetu njema. Sasa tunaanza kwa nguvu kupoteza ile hofu ya Mungu. Matokeo yake ndio tunaanza kusikia vitu vya ajabu ajabu ambavyo ukisikia masikio yanawasha, ukiona macho yanauma. Na ajabu ni kwamba hivi vitu sasa, kwa sababu ya Ya maendeleo ya mawasiliano na nini vinawekwa mbele yetu kama vitu vya kawaida. Mtu asiuchezee ujana wako kabisa. Malezi, malezi, malezi. Wazazi, tumsifu Yesu Kristo. Tushirikiane, tusaidiane kulea katika hofu ya Mungu na mila na desturi zetu zilizo njema na tunu za Injili na fadhila zile za kimungu na za kibinadamu. Sawa jamani? Vinginevyo itakuwa hadithi ya mchumia janga. Tutakuja kugundua kwamba majuto ni nini? Majuto ni mjukuu. Na ulimwengu sio nani? Ulimwengu sio mama na haulei. Kwa hivyo tujitahidi. Katika somo la Injili tunakutana na hawa watu watatu wanaotendewa kwa ukarimu, lakini mimi nadhani kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa malezi, kwa sababu ya kukosa maandalizi, huyu aliyepewa talanta moja anaona kama hiyo baraka imekuwa mzigo kwake, anakwenda kuifukia. Anakwenda kuifukia kwa sababu hana maarifa, ana hofu, ana wasiwasi, ana mashaka, hajui nini cha kufanya. Na matokeo yake ile karama aliyopewa na Mungu anakwenda kuifukia wapi? Anakwenda kuifukia chini. Ndivyo jinsi ambavyo naonja na kuona kwetu sisi wengi, vijana wengi, tuna fursa nyingi kwenye maisha, zipo nyingi, lakini tuna hofu, hatujajiandaa, hatujaandaliwa. Matokeo yake utajiri tuliopewa unageuka kuwa changamoto. Hivi ndugu zangu, Dominika ya leo tunakumbushwa kwamba Mungu anatupa vingi. Hajawahi kuwa mchoyo, hajawahi kutunyima, lakini wakati mwingine tumeamua kufukia chini. Tumeamua kufukia chini na tunamlaumu, tunalia. Nadhani badala ya kumlaumu Mungu na kulia, badala ya kwenda kukanyaga mafuta na kutaka kunyweshwa mafuta, nenda katafute lile shimo mahali ulipolichimba ufukue, uifanyie kazi hiyo karama na hicho kipaji ambacho Mwenyezi Mungu